Na una media nyingi nzuri sana.
Yako kabisa.
Haya, tunaanza.
Na unaangalia, mwambie anaangalia nini?
Mpira ushike hapo juu.
Hata muangalie huyu, hata
Angalie, amwangalie.
Hata ukiniangalia mimi
ukimwangalia huyu sawa.
Happiness na confidence.
lakini kaa hivi kidogo, yaani hivi kama
Sogea. Sawa sawa.
Ila umwangalie, yani sura mwangalie huyu.
wewe focus sana huko. Tunaanza. Sawa.
Confidence Salim, eh?
Haya, Salim, jitambulishe kwanza watazamaji wa kufahamu vizuri na utuelezee kwa ufupi kuhusiana na nafasi yako ambayo umeipata kuwa miongoni mwa vijana watano kwenda kuhudhuria katika programu ya Toto Ball Kids ya CAF ambayo inafanyika kule nchini Ivory Coast.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salim Ali Kakomile, ni kijana wa Kitanzania, nina miaka 13 na pia mimi ni miongoni wa wale ball kid waliochaguliwa kwenda AFCON ya 2023 nchini Ivory Coast. Na pia hii nafasi inanifanya kuwa kutimiza ndoto zangu ambayo ni kujihusisha na mambo mbalimbali ya mpira, na pia itanipa motisha ya kukutana na wachezaji wakubwa na pia hata viongozi wakubwa.
Okay. Sasa mwanzo ulizungumza ukasema unatamani sana kumuona Mohamed Salah, Mbwana Samatta, lakini kwa bahati mbaya timu zao zote hazijafanikiwa kufika katika hatua hii na unakwenda kwenye hatua hii inaingia ni ya nusu fainali na fainali. Tuambie nani mwingine ambaye unatazamia kumuona na umekuwa ukiifuatilia AFCON bila shaka.
Ndiyo, kwa kuwa Tanzania imetoka na pia wachezaji ambao nilikuwa natarajia kuwaona timu zao zote zimetoka, na pia sio kwamba ni wachezaji tu, na pia kuna timu ambazo nilikuwa natamani ziweze hata kuchukua kombe ambayo ni Kongo, kwa sababu Kongo ni jirani yetu mkubwa sana, na pia ikichukua kombe la AFCON itatuwakilisha vyema.
Kwa hiyo sasa hivi umehamia kuishabikia timu ya Kongo.
Ndiyo,
Tuambie sasa umejipangaje kuelekea huko na safari ni kesho kutwa tu.
nimejipanga vizuri na pia nitapata historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kuwa miongoni wa ball kid watano Afrika, ambayo nimeifurahia sana.
Utakuwa unawakilisha Tanzania. Nini sasa unawaambia vijana wenzako ambao wanatamani kufikia hapa ulipofika wewe?
Nawaambia waendelee kupambana na pia wasikate tamaa.
Okay. Majina tena?
Kwa majina naitwa Salim Ali Kakomile, ni Mtanzania wa kijana Kitanzania mwenye umri wa miaka 13.
Sawa. Bana, kuna mwenye swali?
Ni kwa sababu ukipata hii nafasi sio kwamba utakuwa tu unaenda kuokota mipira, na pia utakuwa na walimu special ambao watakuwa wanakufundisha, na pia utapata kuona video mbalimbali za wachezaji wa zamani kama Pele, Ronaldinho, na pia hizo ambazo video ambazo zitawafundisha jinsi ya kuwa wachezaji wazuri.
Okay.
Majina yake tena?
Jitambulishe majina.
Kwa majina naitwa Salim Ali Kakomile, ni kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 13.
Labda nami niulize kitu kingine. Nimuulize naye swali. Salim, umezungumzia kwamba unaenda AFCON kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano hayo na ni fursa ya pekee ya Kitanzania. Sasa wazazi wengi wanatazamia kwamba ili kumruhusu kijana wake aweze kushiriki kwenye masuala ya michezo, kama alivyosema ndugu mtangazaji, ni lazima awe anacheza. Wewe unaziona fursa gani nyingine ambazo mzazi inabidi azizingatie au kwa baadaye zinaweza zikatokea kwa kuanzia tu na kushiriki katika hii Ball Kid, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea?
Na pia ambazo vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtoto aweze kufanikiwa ni kwa mfano mashindano tofauti ya shule kama UMITASHUMTA, UMISETA, na pia vinaweza kumfanya aweze kukua kimchezo.
Salim, wewe umepata support yoyote toka kwa wazazi wako?
Ndiyo, nimepata support kubwa sana kwa wazazi wangu, ambayo ya kwanza ni kunileta katika hii academy ya Magnet.
Okay.
Nyingine labda kutokana na, yani ni support gani nyingine ambayo anakupatia kimichezo na Elezea tu jamii kwa ujumla ili iweze kujifunza kwa undani na waweze sasa kutumia fursa hii na wao kuwaruhusu pia vijana wao waweze kuwa sehemu ya michezo katika jamii.
Nyingine ambayo umekupatia.
Kitu kingine ni pia ushauri mzuri, kama ukitaka kufanikiwa unatakiwa uwe na discipline, na pia unatakiwa kuwa mtu mzuri katika jamii, na pia ndio vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu kufanikiwa.
Ni support gani wazazi wako nyingine wanakupatia ili kuweza kufikia katika safari hii yako ya michezo ukiachilia tu mbali kwenda hapo?
Wazazi wako wamekupatia sasa?
Sapoti nyingine na pia uwaga wananipa chance ya kueleza opinion zangu mbalimbali ambazo nazifikiria, na pia uwaga wananisaisha wapi ni pabaya na wapi ni sahihi.
Sawa sawa.
Kuhusu vifaa vya michezo vipi?
Vifaa vya michezo navyo navipata kama mpira, jezi na viatu vya kuchezea mpira.
Okay.
Sawa.
Sasa tuongee na baba.